Shirika la Madini la Taifa STAMICO kupitia mgodi wake wa STAMIGOLD limesema kuwa limejikita katika kutafiti, kuchimba pamoja na kuchenjua dhahabu, na mara baada ya kupata dhahabu wanaziuza kwenye soko la ndani katika kiwanda cha Mwanza Precious Metal kilichopo jijini Mwanza. Akifafanua mbele ya waandishi wa habari katika maonyesho yanayoendelea kwenye viwanja vya Zainabu Telack vilivyopo kwenye kata ya Old Shinyanga katika manispaa ya Shinyanga, meneja rasilimali watu kutoka mgodi wa STAMIGOLD uliopo Biharamulo amesema kampuni hiyo imekuwa ikiwezesha wachimbaji wadogo.
Tumekuja kwenye maonyesho ya dhahabu Shinyanga kuja kutoa elimu kwa wachimbaji na wananchi kwa ujumla juu ya uchimbaji na nini mgodi unafanya, pamoja pia na shirika mama STAMICO na bidhaa ambazo wameleta hapa, mtaziona mkicheki kwenye meza zetu.
Tunaenda kuangaliwa la mawe ile sefu tunatengeneza katika kwa kwenda lakini baada ya pale migodi wanakuja kufanya
Lakini kikubwa ni kwamba STAMIGOLD kama STAMIGOLD tunajikita na uchimbaji. Kama tulivyosema, uchimbaji unaanzia na utafiti, unakuja uchimbaji pamoja na uchenjuaji.
ambao unaitwa kwa sababu tunaamini kwamba kwenye recovery
Na uchenjuaji tunachenjua dhahabu ambao tunaiuza kwenye soko la ndani la hapa Tanzania, Mwanza Precious Metals.
huwezi ukautoa kwa dhahabu ya lazima kuna mabaki. Hayo mabaki yote
Sisi ndio kampuni ya kwanza ya kizawa kuanza kuuza dhahabu kwenye soko la ndani, na
inaweza kuja ikakamuliwa zaidi.
matumaini tumeona ni makubwa na tumeweza kupunguza gharama. Wakati ule tunauza nje dhahabu ilikuwa na gharama kubwa, gharama za kukodi, kampuni za usafirishaji na nini, lakini sasa hivi tunauza kwenye soko la ndani, kwa hiyo tumeona faida yake ni kubwa.
Aidha, meneja huyo amesema kuwa mgodi wake unawapa kipaumbele wazawa, kwani mpaka sasa wameajiri zaidi ya Watanzania 200 pamoja na kusaidia mambo mbalimbali katika jamii inayowazunguka.
Lakini mgodi pia unafanya shughuli za kijamii kama ambavyo matakwa ya serikali yanataka. Kuna local content ambayo ni ajira kwa wazawa. Sisi mgodi wetu umeajiri Watanzania wote, mpaka sasa hivi tuna wafanyakazi 237 ambao wote ni wazawa. Lakini pia tunahusika na masuala ya kusaidia jamii. Tunajenga zahanati katika kijiji cha Nampalala ambao ni jirani kabisa na mgodi, na zahanati iko kwenye finishing, ambao hata ukaona picha zake tutakuonyesha zipo, ambazo tayari tunaenda kumalizia. Tukishamaliza tunaikabidhi serikali. Lakini bado pia tunatoa masoko kwa sababu tuna vyakula ambavyo mgodi unakuwa unanunua kwenye vile vijiji ambavyo vinatuzunguka ili kusapoti. Kwa hiyo unaweza kuona mgodi umekuwa kama soko pia la kuweza wakulima wanakuwa na uhakika wa kulima vyakula, wafugaji wanaweza kufuga pia, na samaki tunaenda mpaka Chato kuchukua kwa ajili ya matumizi ya wafanyakazi. Kama mnavyofahamu sisi mgodi wetu uko porini. Sasa kwenye pori huwezi kuwa unanunua kila siku. Kwa manunuzi tunakuwa tunafanya kila wiki.
Pia meneja huyo alitumia fursa hiyo kuwashauri wachimbaji wadogo kujiunga kwenye vikundi ili waweze kusaidika kiurahisi.
Lakini kama mgodi pia tunasaidia wachimbaji wadogo. Kwa mfano ukienda kule STAMIGOLD tunakochimba kule Biharamulo, tunatoa elimu kwa wachimbaji wadogo. Mgodi una maeneo yanayotuzunguka pia na wachimbaji wadogo. Tumekwenda kutafiti kule, na juzi mmeona Mheshimiwa Waziri amekuja kule wale wachimbaji wadogo maeneo yale, kuna data ambazo pia mgodi umeweza kuwasaidia ili wao waweze kuchimba kwa urahisi, baada ya kubahatisha wanakuwa wanachimba kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo hapa pia tumekuja kutoa elimu hiyo hiyo. Kumsaidia mchimbaji mdogo kwa kumfata mmoja mmoja haitawezekana. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tunawashauri wanapewa elimu wajiunge kwenye vikundi. Ukisha kujiunga kwenye vikundi, shirika kama shirika linakuwa linatoa ile gharama katika unafuu zaidi ili kuweza kuwasaidia. Na hata sisi kama mgodi tunafanya hivyo hivyo, wale wanakijiji wanaunga vikundi, tunakuwa tunawafanyia kwa unafuu kuweza kufanya ule utafiti. Sisi hatuwachaji, lakini shirika kama shirika, nimekuambia hii mitambo ni ya gharama. Kwa hiyo ili waweze kuwasaidia lazima wajiunge kwenye vikundi na gharama zinakuwa nafuu, tofauti atakapokuwa mtu mmoja mmoja.